Shekhe wa mji wa Amani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu mashehe, nitambue uwepo wenu na nirudie kwa yale niliyosema mchana kwa baraka zenu. Nakiri tunaweza kusimama mbele ya umma na kuyafanya yale ambayo kwamba tuna hakika Allah yanamridhisha, lakini pia yanarudisha kheri upande wetu. Mwenyezi Mungu atuailishe umri wenu na waongezee maarifa na hikma, lakini pia awape uvumilivu wa kuweza kutulea. Hadhirin, na mimi nimepata fursa ya kusema chochote katika ujala hii inayomhusu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nianze kwa kukumbuka kisa cha mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine ni Sayyidina Abdullah ibn al-Mughaffal radhiallahu anhu. Siku moja akaamka asubuhi akapambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inni la uhibbuka, ewe mjumbe wa Mungu, mimi nakupenda. Tumswalie Mtume Muhammad. Nakupenda. Wenzetu walipata fursa hiyo, walikionana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha walieleza yao ya moyoni, nakupenda. Tutizamane hapa, nani anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunyoshe mikono juu. Ni watu wa kamera mnaniziba hata simu. Wakina mama huko, tunampenda Mtume, tuseme ni tunampenda Mtume
sallallahu alaihi wasallam.
Sina shaka sote tunampenda Bwana sallallahu alaihi wasallam. Tena kaanza kwa msisitizo, inni la uhibbuka, sio la, inni la uhibbuka. Najua wanachuoni mnajua mambo ya hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na taukidi zote hizi, inni la uhibbuka ya Rasulullah, Mtume alimwambia undhur madha taqulu. Ndugu yangu Darwish wa kimtume, Mtume anaambia tizama unachokisema, inni la uhibbuka, mimi kwa hakika wallahi nakupenda. Mtume tauhidi viapo hivi, Mtume bwana we, undhur madha taqulu, ndugu yangu, ndugu yangu, hatari hiyo. Tizama vizuri unachokisema. Yule bwana akarudia mara hizo tatu, akamwambia inni la uhibbuka ya Rasul, wallahi inni la uhibbuka, nakupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwacha, akamwambia pale pale, in kunta tuhibbuni fa'idda lilfaqri tilfafa. Wewe bwana wewe, ikiwa unanipenda basi jiandalie kivazi cha ufakiri, sio cha umasikini, cha sitajua kuna mtu maskini na mwingine ni fukara au fakiri. Hawa ni watu wawili eh? Wote hawana kitu, lakini mmoja ana kitu zaidi. Nani? Fakiri. Watoto wa mjini wanamuita masempete apeche ya lolo. Ni msamiati. Shekali amesema asubuhi hapa. Yeye mtoto wa mjini anajua misamiati. Masempete apeche alolo. Hohe haya bwana. Mtume anamwambia sahaba wake, jamani, hadithi sahihi. Maana uzuri wa hadithi hata Albani kiboko ya hadithi kaikubali.
Si ndio kiboko yetu tunaambiwa? Tunaambiwa hivyo. Muhadithu anasema hii imo. Fa'ida lilfaqri tijifafa. Ndugu yangu, unanipenda kama kweli, jiandalie kivazi cha uapeche alolo na sempete. Haya, nani anapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nataka kukaa chini mimi. Fa'aidu lilfaqri istifafa, jiandalieni ufakiri. Wazee mko tayari? Na akatoa hoja akasema, fa innal faqra asra'u ila man yuhibbuni min as-sayli ila muntahahu. Anasema ufukara kwa anayenipenda mimi unamfikia zaidi yeye kuliko mafuriko yanapofika mwisho wake. Sisi tunakuwa mabondeni kule Sheikh Izzuddin tunajua mafuriko spidi yake. Waislamu, nimeona nianze hivyo katika kuandaana. Sheikh Jongo, dunia tuliokuwa nayo leo, hasa sisi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatusemi hatujui, tunasahau hadithi kama hii. Lengo la hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuwe na zuhudi. Na zuhudi kwa haraka haraka ni kule kutoishobokea dunia. Kushoboka, unajua? Yaani umeamka asubuhi, hamu yako dunia, ukatazwi kuitafuta dunia, lakini huna hamu na wala huna malengo isipokuwa uwe na dunia kubwa. Dunia. Ngoja nijaze kisa kimoja. Sheikh Samiri anakumbuka, leo nitapiga visa viwili kama nitavikumbuka vyote. Mimi moja katika bahati nilopata, niliwahi kuwa mfuga kuku wa Sheikh Muhammad Ayub. Unakumbuka bwana? Alikuwa na banda lake la kuku nyuma kule hospitali. Mimi na ndugu yangu mmoja ameshafariki, anaitwa Juma Salum Kulanga aka Juma Bosho. Tulikuwa tukiuza juisi za Sheikh Muhammad Bakari, lakini Sheikh Muhammad Ayub tutamfugia kuku wake. Na kuku aliletewa na mtu mmoja, akaambia huyu mmoja tu, Sheikh, nimekuletea zawadi huyu. Sheikh akamweka akamfungulia banda. Alikuwa na baraka kubwa. Kila muda anatotoa yule kuku. Sasa kaona ngoja naye afuge kuku. Allah yarhamu. Siku moja baada ya kuwa kuku wengi kama hivi nyinyi hivi, akaamka asubuhi akaambia Walid, wako wangapi? Nikamwambia hata sijui. Na hiyo ilikuwa ni swali lake la kila siku. Vipi huko, endeleaje? Naambia. Mara anamwambia mwingine, walikuwa wanakuja wengine wanamueleza eleza dawa za kuku. Basi shekhe akishughulika na wale kuku, akiwafuga vizuri mpaka akawa anaona raha wenyewe wale kuku. Lakini kila asubuhi, siku akaambia wako wangapi? Nikamwambia shekhe, wako wengi hata hatuwawezi. Sikiliza kazi. Akasema watano kampe fulani. Nakumbuka na majina ya baadhi ya watu. Mimi nabeba na gosho napeleka. 10 kampe fulani. Si wamekwenda siku ile ile wakaisha wote, yeye bado anagawa tu. Nikamwambia shekhe ameisha. Nikamwambia hiyo sasa. Sasa shekhe, mbona mmemaliza sasa? Mtu mzima kama mimi bwana, naamka asubuhi kuku wewe kuku wewe. Sina cha kufikiria, mimi nafikiria kuku tu. Kavunja na banda lenyewe. Nikaenda kulivunja mimi na Juma Gosho. Peupe mpaka leo nikifika Tamta ile sehemu naijua, hapa tukifuga kuku. Fa'idda lilfaqri tijifafa. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma mmoja katika sahaba, mashehe wote wamjua, kwenda kukusanya kodi za mji fulani. Ghafla Akarudi na maswahaba wakijua zile kazi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamtuma fulani pahala, kamuelekeza fulani. Watu wa sira nyote mwajua. Swala alfajiri fulani imefika, wakapata habari kwamba yule aliyotumwa zaka ameingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali akainuka akaenda zake nyumbani. Anafika na maswahaba hawa wamezunguka nyumbani pale, akatabasamu. Hadithi sasa hivi, akatabasamu Rasulullah, akacheka, akawatizama, akaambia najua kilichowaleta mzigo. Hakuna kilichowaleta isipokuwa maokoto, fedha. Anasema maneno na mimi nataka nikae chini nitajazie kidogo. Akasema, wallahi mal faqra akhsha alaikum, mimi jamani siogopei ufukara kwenu nyinyi, siogopei kwamba mtakufa hamna kitu, siogopi. Lakini mimi ninachoogopea haraka haraka, nyinyi kukunjuliwa hii dunia hii kama walivyokunjuliwa waliokuwa kabla yenu, ikawapeleka mbio, na nyinyi mkaja kushindana nayo ikawapeleka mbio, mwisho wa wale iliyoangamiza, nachoogopa na nyinyi itakuangamizeni. Huo ndio woga Mtume Muhammad. Na riwaya nyingine alifikia kusema, sawa, rudi katika vitabu, akasema mashirka, siogopei hata ushirikina, kwamba eti nyie iko siku mtakufa washirikina. Kwa namna nilivyowalea, nilivyowafundisha na kujua hiyo shirki hivyo kwa ubaya wake, siogopi kwamba katika nyinyi kuna mtu atakufa mshirikina. Siogopi kama wanavyotuogopea jamaa zetu, hata ukipiga dufu shirki. Sasa hivi hata ukipiga naye shirki, maana definition ya shirki imekosekana kabisa. Mtume mwenyewe hakutuogopea ushirikina sisi, hakutuogopea tutakufa washirikina jamani, ndio sahihi ya hadithi. Ameogopea sisi dunia, tutakuja kupelekwa mbio na dunia, mchaka mchaka, asubuhi, jioni, saa ngapi, dunia tu. Juzi kaniuliza mtu mmoja, ana ndugu yake kila siku akiamka, akilala usiku anapiga makelele. Lazima hii ndoto gani? Nikamwambia tizama, ima atakuwa muuza mchicha au mpiga debe, vinamjia usingizini vile. Sasa Waislamu na mashehe, mnisamehe nimechukua muda mrefu. Kazi tuliokuwa nayo sisi tunaosimama sisi, tusiwatishe watu na hii dunia. Nilisema pahala fulani juzi, Temeke kule, leo tunafanya kazi nzuri sana kusomesha watoto wetu sana, lakini tunawatia ila ya kuwatishia dunia. Soma, usiposoma utakuwa maskini wewe. Ati waende madrasa, waende maskuli kwa kuogopa ufakiri na dunia. Hakuwa hivyo, sio sawa. Huyu nimesema huko, japokuwa hawa watu wa kamera wakabadilisha badilisha hawa, na yeye mkibadilisha tutakutana kwa Mungu. Sema inshallah. Maanake kwa kufanya diversion hapa mahodarun. Hodarun. Sasa unamsomesha mtu ili aende kupambana na ukali wa dunia. Sio kazi ya elimu. Sio kazi ya elimu. Wangapi wamesoma vya kusoma? Kwani kuna mtu ana elimu nyingi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini ameipata hii dunia ya Bill Gates. Kaipata. Kulikuwa na maswahaba mle wana pesa kuliko yeye, wakina Sayyid Abdurrahman bin Auf, wale wazuri zaidi kuliko Mtume. Inasemekana utajiri wa Sayyid Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu hamna mtu aliofikia mpaka leo hii, hayupo. Ni pesa aliyokufa nayo. Sasa kati yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam nani kiboko? Kwa elimu Mtume.
Yeye ndio majinul ulumi. Ndio yeye. Yeye mwenyewe tumeambiwa mchana, yeye mwenyewe ndio elimu. Ametuambia Sheikh Samir, yeye mwenyewe ndio ilmu. Lakini alikuwa na pesa hizo. Kafa Sheikh kaacha vitu vitatu na kimoja kishakitoa. Kaacha silaha na nyumbu na kijishamba kidogo alichokitoa fi sabilillah. Kafa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hana kitu na kideni ndu anadaiwa. Ndivyo tena na Myahudi. Twendeni kuanzia sasa tukabadilishe utaratibu. Hawa watu naowasomesha tusiwaambie someni ili muwe na hela. Wakizikosa wataandamana. Wakizikosa wanageuka Yajuja wa Majuja. Wanatafuna kila kitu, vituo vya mwendokasi, petrol station, wewe ni yale Wewe pia unajua. Sisi tulikimbia. Jamani, ilikuwa mbaya sana.
Salia Mtume Muhammad.
Tulikosea sisi. Mimi pale ninapokaa kwangu niko barabarani, nyumba lopanga barabarani. Asubuhi wakiamka baada ya kuswali na nini, wana kawaida kujifanya nafanya mazoezi kwa sababu daktari kaniambia. Sasa wanaangalia vitoto vilivyoamshwa asubuhi na wazazi wao, vimetengenezwa, vimepambwa kama vinaenda kuuzwa. Vimeamshwa mapema. Tena wengine nawasikia jirani mpaka mle anapokaa. Haya, amka amka amka. Mtoto anaamshwa sio akaswali. Anaamshwa ili akasome. Nirudie hapo. Alfajiri, wakati wa swala, kabla tena wa swala alfajiri. Mtoto kishaamka huko anasinzia sinzia, anapiga piga makonzi. Sio kaswali. Twende, unachelewa, school bus inakuja huko. School bus hiyo inakuja. Na kweli kitoto kile kinakoga, kinapakwa pakwa poda namna hii, kinatoka na soksi zake, kinapanda basi. Huyu iko siku atamjua Mungu huyu.
Allahu akbar. Allah Allah.
Huyu iko siku atajua kama yupo mgazi ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu. Haipo. Muamshe mwanao, mwambie swali. Akisha swali, haya sasa wauka. Iko siku atakuuliza huyu unamswalia nani? Ngoja niwaambie, namaliza kidogo. Mimi katika watoto ambao walikuwa wadadisi wa babangu mmoja ni siku moja nimeamka, sababu nilikuwa naingia nyumba za jirani jirani mdogo, sikumbuki miaka mingapi, lakini nakumbuka tukio. Ila kabla sijabale ni mdogo. Kaambia mzee, mbona pale nyumbani kwa kina Simba kwa mzee Shomari kuna makochi, kwetu hakuna? Babangu nimuuliza, na mimi bwana nimeanza kupata watoto wananiuliza uliza kama hivyo. Nasema kweli chenye kurithi. Mimi na kitoto nimekizaa moja katika wake zangu mweupe Mwarabu. Lakini pata kitoto cheusi. Juzi juzi kimeniuliza, baba, mbona nyumba nzima wote weupe ila mimi mwenyewe mweusi?
Sallallahu ala Muhammad.
Haya, jibu wewe sasa hivi. Huyo hajui chochote mambo ya irki wala nini. Maana dada zake weupe kama mama yao, wote weupe. Mimi na yeye tu ndio kama kamera. Nilipata tabu nikamwambia, sikiza baba, hii ndio rangi ya wanaume. Haya, tuache turudi kule. Hii nikakumbuka hii ndio ile ile nilikuwa nikimtia tabu mzaladi, ndio hii inarudia hii sasa. Basi ndio kumuuliza, oh Sheikh Ali, jazakallahu khair. Huyu mwenzetu sana kwa sema watu. Mungu akubariki. Asante. Nimefurahi kukuona kaka. Basi namuuliza mzee, mbona kule kwa kina mzee nini kuna makochi, sisi tunakaa chini? Jamani, wengi wamjua babangu alikuwa mwalimu wa madrasa na dereva wa taxi. Mzee anakaa. Kabla hajanijibu kesho namuuliza kitu kingine.
Mbona kule kuna radio, kwetu sisi hamna. Mzee hii. Lakini mzee Alhadi alikuwa mtu ana very clever. Siku moja akaniambia njoo Walid, akanitoa barazani. Barazani kwetu sisi kulikuwa na fundi viatu anaitwa Mzee Mbena. Opposite na kwetu kulikuwa na fundi ndo cherehani au vyarahani kama alivyosema Sheikh Ali, alikuwa anaitwa Mzee Sesi. Ubavuni kulikuwa na fundi mmoja dobi, Mzee Saidi. Nawakumbuka? Ukikata kona kama kule unakwenda Markazi Tadhamun, kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Tanzania, anauza kigenge. Yaani ukitaka pilipili, chumvi, binzari kule. Ukitaka kunyoshewa nguo kwa Mzee Saidi. Viatu vikifunga, na kipindi hicho enzi za Nyerere viatu vilikuwa vibovu japo kuona. Nyie hamjaona jinsi. Hamjaona. Acheni hivyo hivyo viatu kwa tunavaa sisi. Lazima ushone kila siku ndio uvae. Yupo Mzee Mbena. Suruali uvae isipokuwa uchunguze hivi kidogo kama ina kiraka upeleke kwa Mzee Sefu. Mzee akanijibu sasa yale maswali yangu. Akaambia viatu utengeneza wapi? Naambia hapa. Chumvi naambia kwa Mzee Tanzania. Pasi tunapiga wapi ya mkaa? Kwa Mzee Saidi. Viraka vyako kwa Mzee Fundi Sefu. Akanambia huyo ndio Mungu. Wale shekani. Anambia huyo yule Mungu ninayekwambia kila siku katika Allahu Rabbi. Tunakumbuka ile? Akanisomesha. Na abda'u bismillahi warrahmani warrahimi daibil ihsani alhamdulillahi alqadim alawwali alakhir albaqi. Ilikuwa kwa Mzee Alhadi uli isipokuwa kuja beti nne. Anaambia wale naokuambia alhamdulillah qadim alawwal, ndivyo anavyogawa viraka pale, viatu vibovu hapa, chumvi biringanya kwa Mzee Tanzania, mkaa alikuwa anauza mzee mmoja tunaita Mzee Musa Pakanyoro, mkaa pale. Wallahi mimi malezi yale ndiyo yamenifanya hivi. Mungu amlipe kheri Mzee Alhadi, amlipe kheri. Leo sisi tumeacha, hatuwaambii watu wa rabbuka yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru. Hatuwaambii, tunaambia soma. Tena wengine tunaambia maneno makali, soma, usiposoma utaolewa wewe. Na mtoto wa kiume anaogopa kuolewa. Huyu akikosa kazi huyu unaye. Sisi mnanielewa vizuri? Mashehe tuna kazi ya kufanya kabisa. Unatafuta kimetokea kitu gani? Hapana, wale watu hawana Mungu kichwani. Hawaitakidi kama Mungu ndiye anayegawa, Mungu ndio anafanya kila kitu, hawaitakidi. Ni wao kwa elimu zao, wao kwa ujanja wao, wao kwa nguvu zao, wao kwa ujirani wao, wao kila kitu. Kala. Nimetoa mfano wa Mtume na Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Mtume na Sayyidina Uthman bin Affan, ndio watu walimuongoza wale. Kazi tulizokuwa nazo sasa, wazazi mpo hapa, walimu wa madrasa tupo, na mashehe zetu wapo. Tubadilishe. Sasa nilivyosema mchana vile kuhusiana na kuhusu mada ya wanawake. Wanawake hawa sasa tuwaongoze sisi kwa kuwaambia, lakini na vijana wetu tubadilishe, kwa sababu mchana tuambiwa na Sheikh Ali hapa anasema Mtume ndo alikuja kuokoa ubinadamu. Strategy ndio hizo. Yeye mwenyewe anasema innama bu'istu liutammima makarimal, nimetumilizwa kukamilisha maadili au tabia tukufu. Moja katika tabia tukufu na ndio ya msingi wanachuoni wanakwambia ni husnu dhanni inda Allah. Kwanza, huwezi kuwa na tabia njema isipokuwa ukubali kwamba kila kitu chako ni Mungu, zilizobaki zote ndogo ndogo. Ukikosa hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, hizi zingine zote zitaelea zote, utapiga mark time tu. Huwezi kuwa karimu, huwezi kuwa na subira, huwezi ukawa mpole, huwezi ukawa na maneno mazuri tuliambiwa hapa, kwa sababu pale juu kumekatika kwa Mungu. Mweke Mungu sehemu yake, utajikuta unakuwa karimu. Mweke Mwenyezi Mungu sehemu yake, utakuwa halimu.
Mweke Mwenyezi Mungu sehemu yake, utakuwa na subira, kitu ambacho kimekosekana kabisa sasa hivi, kusubiri. Wakati gani likufikia jambo lako na kusubiri, hata chungu dogo likikuta, nzi tu akigusa unaanza kugombana naye, nzi basi tumekosa subira. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Nimechukua muda mrefu, lakini nafika wakati kasema sehemu hii lazima niseme maneno haya hapa, kama tuko wachache, lakini hawa watatusaidia, yatafika huko kote. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima.
Allah.
Wa ma alaina illa balagh mubin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.